Naomba uniache nitoke nikatafute pesa. Tena usinivuruge. Na ule tena usinivuruge kabisa.
Hivyo mwanamke, una akili kweli wewe? Kwa hadhi na heshima na kupona hapa mtaani. Wewe unakwenda kukopa madukani wewe? Mangi yule mbea ataweza kanitangaza mimi. Bwana Kunambi sasa hivi ampe mwanamke wake pesa matumizi ya kuja kukopa. Ungetaka pesa mimi nikikupa. Pesa ninayo, sio kama pesa sina, pesa hii hapa. Unataka pesa nikakunyima mimi mshenzi wewe?
Kuna msemo wanapenda kutumia wahenga. Wanasema kwamba mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Unapenda sana kupata masiara kwenye kazi. Nimeshakukataza hiyo tabia bwana. Akisema pesa unaituma kwa wakati. Ndio.
Hapana, haikubaliki. Leo mke wangu, mguu wako mguu wangu, yaani mchana kweupe unajipodoa, unaanza kutoka kati mimi mumeo nakuja. Hiyo haiko sawa kabisa.
Hivi kati ya watu wa kutoka na wewe umo? Naomba unisikilize kwa makini wewe mwanaume. Usinipande kichwani.
Ina maana sasa hivi nimekuwa mnyama yani. Sinaona nimeshine. Sikubali yani, kokote utakwenda kama mkia niko na wewe sambamba. Haiwezekani yani kila siku natoka hapo naniacha na wewe peke yangu siku kucha. Naweza kaniambia unaendaga wapi?
Umeniwekea mezani shilingi ngapi mpaka unizuie nisitoke? Au una pesa gani wewe ya kutoka na mimi? Hivi kwanza unanichukuliaje?
Hivi mke wangu, nataka nitambue kitu kimoja. Haya yote unayonifanyia mimi kwa sababu sina doo, yani sina pesa, ina maana unaenda kutafuta wenye pesa au tu kwa kuwa tu imekuwa mlevi.
Hivi unajua wewe mwanaume ni wa ajabu sana. Pesa za kunywa pombe na kurudi umelewa unazo, ila za kuacha humu ndani tule chakula hauna. Kila siku mimi ndo nitoke niende nikatafute pesa. Wewe kazi yako tu ni kula pamoja na kulewa. Naomba uniache nitoke nikatafute pesa. Tena usinivuruge. Na ule tena usinivuruge kabisa.
Mke wangu, tambua kuwa mimi hapa ndio mume wako halali wa ndoa, na nilikabidhiwa na familia yako kwa mikono miwili ili nikuje kukulea wewe. Lakini kiukweli mke wangu, kwa mambo ambayo unanifanyia, kiukweli ni pasua kichwa. Na kuomba mke wangu, tafadhali usiwe hivyo.
Sana mke wangu. Wewe, hebu nipishe huko. Tena hapo nisikize kwa makini. Umenielewa? Bana umetelekeza. Wewe kuta kucha ni kulewa. Kati ya mimi na wewe nani ambaye anamlisha mwenzie humu ndani? Kwa hiyo naomba usinichanganye. Lakini wewe mwanaume nini lakini?
Zawadi, Zawadi. Yaani mdogo wangu kila siku nakuambia wewe unalewa, yani unalewa mpaka unapitiliza hivi jamani, ndio maisha gani haya?
Mtoto gani mdogo wangu unapenda kunipa mawazo, haki ya Mungu. Yaani unalewa mpaka unapitiliza. Ndio nini hivi jamani? Hata watu wakitukuta hapa sio mambo ya aibu.
Dada, habari?
Safi, mambo.
Poa, kwema.
Kwema.
Vipi, kuna usalama hapa? Ana shida gani?
Kalewa lakini ni mzito sana, siwezi kumbeba mimi mwenyewe.
Na nyumbani ni maeneo gani hapa?
Nyumbani ni hapo tu, nyumba ya tatu, sio mbali sana.
Okay.
Baby. Karibu mume wangu. Na pole na kazi pia. Karibu chakula mume wangu. Leo nimekupikia chakula kitamu sana na iko chakula ndo unachokipenda.
Nimeondoka humu ndani, sijaacha pesa aina yoyote ile. Narudi nakuta chakula. Na nikwambia humu ndani kisilike chakula cha aina yoyote ile. Unaweza kuniambia pesa kununulia hichi chakula umetoa wapi?
I'm sorry sweetheart. Asubuhi ulikuwa una haraka sana na nikaona nisikusumbue. Kwa mimi kama mwanamke nikajiongeza kwenda kukopa dukani kwa Mangi.
Hivyo mwanamke, una akili kweli wewe? Eh? Kwa hadhi na heshima na kupona hapa mtaani. Wewe unakwenda kukopa madukani wewe? Mangi yule mbea ataweza kanitangaza mimi. Bwana Kunambi sasa hivi ampe mwanamke wake pesa matumizi ya kuja kukopa. Ungetaka pesa mimi nikikupa. Pesa ninayo, sio kama pesa sina, pesa hii hapa. Eh? Unataka pesa nikakunyima mimi mshenzi wewe? Ona pesa kama yote afu unaenda kukopa, una akili timamu wewe? Sasa leo ngoja nikuonyeshe.
Mambo yalikuwa mengi sana. Vipi, humu ndani mmeshindaje?
Salama tu shemangu, sijui wewe uko utokako.
Mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Nafikiri umefika muda mwafaka na tunaweza kupata chakula kwa pamoja.
Nashukuru Mungu kwa huko nilikotoka nimeshakula. Naweza kusema bahati mbaya au bahati nzuri. Lakini nimeshiba hapa, niko full, niko fresh kabisa. Vipi ndugu yangu, kazi zinaendaje huko?
Fresh. Mimi nipo ndani.
Shem, yupo sawa kweli huko?
Yupo sawa, tunahisi ni uko kazini atakuwa amevurugwa.
Okay, basi nami nipo ndani pia.
Sawa shemu.
Karibu.
Asante. Kwema.
Kwema, nikusaidie nini?
Samahani, sijui Jessica nimemkuta.
Hayupo, naweza kumpigia simu. Oh, Alaje.
Habari yako?
Safi, karibu.
Asante.
Oh, samahani, nilitoka mara moja nilielekea sokoni. Kwa hiyo karibu ndani.
Usijali, hata hivyo nilikuwa nimepita tu kuwasalimia mara moja. Kwa hiyo mimi nadhani ningeendelea tu na safari yangu.
Hapana, hebu karibu ndani.
Basi sawa, haina shida.
Zawadi, unaenda wapi? Nenda ndani. Naomba ukae pale. Zawadi, huyu anaitwa Rajei. Ndio mkaka ambaye usiku umelewa wewe, ukadondoka huko nje. Akakubeba kutoka huko mtaani mpaka hapa nyumbani. Rajei, huyu ni mdogo wangu, anaitwa Zawadi.
Oh, nafurahi kukufahamu Zawadi.
Asante.
Kama nilivyokuambia hapo awali.
Zawadi, hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani kilichosababisha mpaka ukafikia hatua kulewa kiasi kile?
Amna, ni mambo yangu tu binafsi, ila asante kwa msaada wako.
Lakini pia ningependa kukushauri kitu. Si vizuri kunywa pombe nyingi sana na kufikia hatua kulewa kiasi kile. Isitoshe, umri wako bado ni mdogo sana. Unajenga nini ama unatengeneza nini kwa jamii ambayo inakuzunguka? Lakini pia watu wako wa karibu au watu wenu wote wa karibu wanaowazunguka wanamwangalia vipi dada yako ambaye yeye ni kama msimamizi ambaye anakusimamia hapa ndani na ndiyo mkubwa wako. Kuna msemo wanapenda kutumia wahenga, wanasema kwamba mwanamke mjinga huivunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Lakini hiyo sio kwa mwanamke tu. Mimi naweza nikaidefine kwamba hiyo ni kwa mtu yeyote yule, haijalishi wa kike ama wa kiume. Anaweza kuharibu maisha yake ama status ya maisha yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Jitahidi sana kujenga status ya maisha yako kwa mikono yako wewe mwenyewe, haijalishi kwa furaha ama kwa huzuni. Lakini pia usisahau kuwa na hofu ya Mungu. Hiyo itakusaidia sana kwenye maisha yako. Jessica, nadhani nimekaa muda mrefu sana, kwa hiyo mimi ningependa niwaache. Tuonana kwa siku nyingine.
Ah, jamani, ungesubiria kidogo angalau uondoke umpata chakula.
Jessica, mi hapa ni nyumbani, kwa hiyo muda wowote, wakati wowote naweza nikaja ama nikapita hapa nikapata chakula na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu hilo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Mume wangu.
Nakusikiliza.
Samahani mume wangu. Nilikuwa naomba unisaidie ile pesa nikalipe kwa Mangi, kwa sababu nilimwambia jioni utakaporudi utanipatia kisha nimpelekee.
Nisikilize mwanamke. Sawa, sina pesa za kuchezea kwenye upuzi kama huo. Sasa hivi humu ndani kila mtu apambane na hali yake, mpumbavu wewe.
Mume wangu, hivi kwa nini unanitesa? Hivi ni kwa nini unanifanyia yote haya? Nimekukosea nini mimi? Basi kama kuna kitu nimekukosea, jaribu kunielekeza ili nitambue, kulikoni kunifanyia haya yote pasipokuwa na sababu. Naumia mume wangu.
Na pia kumbuka mimi ni binadamu kama wewe, nastahili kupata furaha kama watu wengine.
Nisikilize mwanamke. Wewe ndo chanzo cha matatizo yote humu ndani. Sasa ulichokipanda ndo utakachokivuna. Pumbavu wewe. Alokani. Naomba tukutane Maua sasa hivi. Sasa hivi. Poa.
Lakini mume wangu.
Mlango mchana kweupe. Au tayari ashaanza tabia zake za kuondoka ondoka bila kuniaga. Ha? Wewe mwanamke fungua. Hivi hapa nyumbani kwangu ama tayari ishakosea nyumba?
Dada, habari?
Safi, mambo
Poa, kwema.
kwema.
Vipi, kuna usalama hapa? Ana shida gani?
Kalewa, lakini ni mzito sana, siwezi kumbeba mimi mwenyewe. Rajei, huyu ni mdogo wangu, anaitwa Zawadi.
Oh, nafurahi kukufahamu Zawadi.
Asante.
Kama nilivyokuambia hapo awali.
Zawadi, hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani kilichosababisha mpaka ukafikia hatua kulewa kiasi kile?
Amna, ni mambo yangu tu binafsi, ila asante kwa msaada wako.
Lakini pia ningependa kukushauri kitu. Si vizuri kunywa pombe nyingi sana na kufikia hatua kulewa kiasi kile. Isitoshe, umri wako bado ni mdogo sana. Unajenga nini ama unatengeneza nini kwa jamii ambayo inakuzunguka? Lakini pia watu wako wa karibu au watu wenu wote wa karibu wanaowazunguka wanamwangalia vipi dada yako ambaye yeye ni kama msimamizi ambaye anakusimamia hapa ndani na ndiyo mkubwa wako?
Hey, dada. Dada. Vipi? Mbona umekaa unawaza mwenyewe, unatabasamu peke yako, kulikoni tena?
Yaani huwezi amini kabisa mdogo wangu. Najikuta namwaza sana Rajei na sijui hata kwa nini.
Hey, dada, usikuniambia umeshapenda tena. Hata miezi 5 bado haijapita, umetoka kuumizwa. Kwa nini unajisaulisha?
Wewe acha tu mdogo wangu. Ila sio mimi, ni moyo wangu tu. Ndio unajikuta navutiwa naye na sijui hata kwa nini.
Shauri yako, mimi yangu macho tu, ila usije kuanza kunililia humu ndani. Sasa unaangalia nini?
Endelea kuwaza na kuwazua.
Vipi ndugu yangu?
Mbona umeniita hapa kwa pressure sana? Alafu toka nimefika na kuona kama haupo sawa kabisa. Shida nini?
Ni kweli ndugu yangu, sipo sawa kabisa.
Shida ni nini? Au kipi kinafanya usiwe sawa?
Unajua, kabla sijamuoa shemeji yako Violet, mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye tulikuwa tunapendana sana, na mahusiano yetu yalikuwa muda mrefu sana kiasi kwamba mpaka nilikuwa nahitaji kumuoa kabisa. Hapo ndipo nilimpeleka kwa wazazi wangu kwenda kumtambulisha. Lakini huwezi amini, wazazi wangu walimkataa bila sababu za msingi na kumfukuza nyumbani mbele ya macho yangu na bila kujali kitu chochote kile. Na ndio akaamua kunichagulia mwanamke wa kuoa ambaye ni Violet. Nilikataa kumuoa, ila alinilazimisha sana mpaka ilifikia hatua wakataka kunipa radhi. Nilikuwa sina jinsi, lakini nikaamua kumuoa bila kupenda kwa sababu tu ya wazazi.
Kwanza pole sana ndugu yangu, kwa sababu umebeba siri kubwa sana ndani ya moyo wako, na sijui umewezaje kuimaintain hiyo hali. Okay, anyway, mpaka sasa tayari umeshamuoa Violet na tayari unaishi naye. Nini pointi yako hasa husika, ama ni kipi ambacho kinakufanya usiwe sawa mpaka sasa?
Kama nilivyokuambia, mimi simpendi Violet. Nashajaribu kumfanyia visa tofauti tofauti mule ndani ili ajiongeze aondoke, lakini wapi. Na isitoshe, toka nimeachana na mpenzi wangu, mara kwa mara anakuwa akinirudia kwenye fikra.
Kwa hiyo una mpango gani mpaka sasa?
Ndio maana nimekuita na kukueleza haya, maana akili yangu imefika mwisho kabisa kuhusiana na hili swala.
Hilo jambo ni kubwa sana, nadhani nahitaji muda wa kufikiri zaidi. Yes, hello. Salama, vipi hali? Kwani kuna tatizo? Okay, sawa, haina shida.
Alo,
Halo shoga yangu.
shoga yangu, yaani toka nimeolewa sina furaha wala amani kwenye ndoa yangu. Yaani ndoa naiona kama ulingo wa moto. Kila siku mimi ni wa kupigwa na kufokewa, tena bila hata kosa. Yaani nashindwa hata nifanye nini.
Shoga yangu, ukiona hivyo jua kuna mchawi kashapita kwenye ndoa yako. Siku hizi watu wakae kishamba kama hivyo, jiongeze shoga yangu.
Ndio maana nimekupigia simu wewe rafiki yangu, ili uweze kunipa mawazo nifanyaje.
Shoga yangu, hapo kuna mtu anacheza na mume wako.